Familia yako inataka uwe na sauti.
Your family want for you to have a voice.
Mke wako anataka uwe na sauti kama mwanaume.
Your wife want you to have a voice as a man.
Na kama ni uchumi ulikunyima sauti, leo ninakufungua na uchumi wako utapanda na
If it's economy that denied your voice, today I deliver you, and your
Amen.
sauti yako itapanda.
economy will raise, and your voice also will raise.
Amen.
Ni lazima.
It's a must.
Sema lazima niwe na sauti.
Say, I have to have a voice.
Sema nakataa kunyong'onyea moyoni.
I refuse to be sad in the heart.
Sasa yule dume wa mnyama anayetoka anaenda kukaa na wengine ambao wameshindwa sauti, huwa wanakuwa hawana ujasiri wa kuishi.
So that male animal, he goes to stay with those who have defeated the voice. They don't have that confidence to live.
Sikiliza, kwa nini wanaume wengi wanakufa mapema?
Listen, why many men are dying early?
Wengi kwa sababu wamekosa sauti mahali fulani,
Many, because they've lacked a voice in a certain area.
kwa sababu umekosa sauti eneo fulani,
Because you've missed a voice in a certain area.
eneo fulani la maisha linalokufanya uwe mwanaume, kwa sababu unajua naturally nafasi yako ni hii, lakini imenyang'anywa.
A certain area of life that makes you to become a man. Because you know naturally your position is this, but it's taken away.
Imenyang'anywa kwa hali ya kiuchumi ulionayo, imenyang'anywa kwa hali ya watu unaoishi nao, imenyang'anywa kwa namna moja au nyingine.
It's taken away. With the situation of economy that you have is plundered. With the situation of people that you are living with is plundered. With one way or another.
Bwana amenituma.
The Lord has sent me.
Mwanaume lazima uwe mwanaume, lazima wanaume wako urudi, lazima sauti yako irudi, lazima afya yako irudi.
A man has to be a man. Your manhood has to come back. Your voice has to be restored. Your health has to be restored.
Kuna mambo yanamfanya mwanaume ajione sio mwanaume,
There are things they make them a man to see himself is not a man.
sio mpango wa Mungu.
It's not the plan of God.
Kama Adamu alivyoona anahitaji msaidizi, na Mungu naye aliona hili linamfanya Adamu asijione mwanaume, akamtafutia msaidizi.
As the Adam saw, he needed a helper, and God saw it. This one makes Adam not to see himself as a man, and he fetched a helper for him. Hallelujah.
Lakini ili udumu kuwa mwanaume, lazima ujue chochote unachofanyiwa na Mungu, mlango wote anaokufungulia Mungu, usiondoe moyo wako ukauweka moyo wako kwa hicho kitu au kwa huyo mtu, umepoteza wanaume wako.
But for you to last being a man, you must know anything that God is doing, anything that God opens for you, do not remove your heart and put your heart into that thing or to that person. You have lose your manhood.
Hallelujah.
Hallelujah.